Karibuni sana katika ibada yetu ya kwanza asubuhi ya leo. Ni wakati njema, tungependa kulisikia neno la Mungu. Nitasoma kifungu cha leo, kisha tutaendelea. Nasoma kutoka waraka wa Paulo kwa Waefeso. Waraka kwa mtume Paulo ambaye alikuwa ni mtume wa Kristo kwa Waefeso. Nitasoma mlango wa kwanza. Niruhusu nisome mstari wa kwanza hadi wa sita, lakini tutaangazia mstari wa 3 hadi wa 6. Acha nisome. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Na hilo ndilo neno la Mungu. Wiki jana tulianza kuangazia kitabu hiki cha Waefeso. Tuliangazia mstari wa kwanza hadi wa pili. Na tuliona mambo matatu. Tuliona ni nani aliyeandika barua kwa Waefeso. Na tuliona alikuwa anaitwa Paulo, ambaye alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo. Kwa mapenzi yake? La. Kwa mapenzi ya nani? Mwenyezi Mungu. Na tulijifundisha kwamba kama yeye alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi yake Mungu, basi yale yote alisema tunapaswa kuyashika, kufanya yale yote alisema na kuamini yale yote alisema, kwa sababu yale alisema ni Mungu mwenyewe alisema. Na pia tukasema alikuwa anaandikia kina nani? Watakatifu, wale ambao walikuwa wamemwamini Yesu Kristo na walikuwa wanaishi pale Efeso. Tukasema kama alikuwa anaandikia hawa, basi tunaposoma barua kwa Waefeso tunapaswa kujiuliza, je, sisi tumemwamini huyu Yesu Kristo? Je, sisi ni watakatifu? Kama sisi ni watakatifu, basi tunapaswa kufanya yale yote Paulo alisema katika hiki kitabu. Na kama hatujamwamini huyu Yesu Kristo, basi tunapaswa kulisikia neno la Mungu kutoka kwa hiki kitabu na tuamini ili tuwe watakatifu wale ambao wanaamini Yesu Kristo. Na pia akawatakia neema na pia amani zitokazo kwa Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu Baba. Na leo tunaendelea na tutaangazia mstari wa 3 hadi wa 6. Mstari wa 3 hadi wa 6. Na tunapoanza, sisi wa Afrika, mambo ya laana na baraka ni mambo makubwa sana. Tunapoishi haswa jinsi tunahusiana na wazee ama wazazi wetu, tunahusiana kwa njia inayofanya hawa watu waweze kutubariki. Yaani mimi na wewe mara mingi ama Waafrika wengi sana wanajua kwamba wakiishi vizuri na wale ambao ni wazee basi watapata baraka, sivyo? Wasipoishi vizuri nao watapata laana. Na watu wengi wanaogopa laana sana. Ama kuna mtu anapenda laana? Hakuna mtu anapenda laana. Unajua kwamba pengine ukipata laana basi maisha yako haitaendelea vizuri. Na unajua kwamba ukipata baraka maisha yako itaendelea vizuri. Kwa hivyo tutafanya juu chini ili tuepuke laana na tupate baraka. Unaweza patana na mtu kwa barabara useme, huyu anakaa amelaaniwa.
Ama upatane na mtu anaendesha Mercedes, naona KCS pale, useme huyu anakaa amebarikiwa, sivyo? Ni baraka, na ni baraka watu wanaweza ona. Na kama ni laana, pia ni laana, watu wanaweza sema huyu inakaa amelaaniwa. Lakini wapendwa, tunapoangalia Biblia tunaona kwamba kila mtu hapa duniani kwa asili amelaaniwa. Je, ulijua hivyo? Kila mtu hapa duniani kwa asili amelaaniwa. Tukisoma Mwanzo mlango wa kwanza na mlango wa pili, dunia ilikuwa chini ya baraka ya Mungu. Watu wa Mungu walikuwa wanaishi na Mungu na kuenjoy, kusherekea baraka zake Mungu. Lakini baada ya Adamu na Hawa kuanguka, basi dunia yote ikakuwa chini ya laana ya Mungu. Watu wote wakalaaniwa. Hata kama haionekani, hata kama anaishi kwa nyumba kubwa ama anakaa amebarikiwa, kama ako nje ya Kristo anaishi katika laana yake Mungu. Kila mmoja wetu, kila mtu, hata mtoto mdogo anazaliwa, kama yuko ndani ya Kristo, ako chini ya laana ya Mungu. Wapendwa, ni vizuri kuwa chini ya laana ya wazazi ama wazee, lakini kuwa chini ya laana ya Mungu ni jambo mbaya zaidi. Hakuna kitu kibaya duniani kote kushinda kuwa chini ya laana ya Mungu. Wale ambao wako chini ya laana ya Mungu wametenganishwa na Mungu milele. Na Mungu Yesu Kristo atakaporudi, basi watapata hukumu na ghadhabu ya Mungu milele. Na hapo ndipo kila mtu hako. Yeyote ambaye hayuko ndani ya Kristo ako chini ya laana, hata kama tukimwangalia tunasema amebarikiwa. Lakini kwa katika kifungu kilicho mbele chetu tutaona vizuri kwamba baraka za kweli ni gani? Baraka za kudumu zinapatikana wapi? Na tunazipata aje? Na tunazipata kwa njia gani? Na basi tunapaswa kuishi aje kama tunazo baraka hizo? Amina. Jinsi tumeona, laana ya ukweli, laana ya kudumu linapatikana kutoka kwa Mungu. Yeyote ambaye hayuko ndani ya Kristo amelaaniwa milele, hata kama anakaa amebarikiwa. Hata wanadamu wakimwangalia anakaa amebarikiwa, ako chini ya laana. Na asubuhi ya leo tunajiuliza basi, baraka za kweli, baraka za kudumu zinapatikana wapi? Baraka za kweli na baraka za kudumu zinapatikana wapi? Katika kifungu kilicho mbele chetu tunaona vizuri kwamba baraka za kweli zinatoka kwa Mungu Baba. Baraka za kweli zinatoka wapi? Zinatoka kwa Mungu Baba. Na je, ni baraka watu wanaweza ona? Sio baraka za watu kuona, ni baraka za kiroho. Baraka za kiroho. Si ati utaona uniangalie uone mali niko nayo ama vitu niko navyo useme huyu amebarikiwa. Baraka za kweli na baraka za kudumu zinatoka kwa Mungu, ni za kiroho na pia zinapatikana ndani ya Kristo. Amina. Baraka za kweli zinapatikana kutoka kwa Mungu, ni za kiroho na pia zinapatikana ndani ya Kristo. Pengine kama unahitaji mada kuu yetu asubuhi ya leo, basi ni tumsifu Mungu kwa baraka za kuchaguliwa. Tumsifu Mungu kwa baraka za kuchaguliwa. Katika kifungu kilicho mbele chetu tumeona mstari wa 3, wacha nisome tena. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Amina. Hapa tunaona kwamba Mungu Baba ametubariki. Ametubariki na baraka zote. Sio baraka ambazo watu wanaweza ona, sio baraka za mali au afya, ni baraka za kiroho. Na tunazipata ndani ya nani?
Ndani ya Kristo. Na Paulo anasema basi kama tuko na Mungu ametubariki na baraka za kiroho ambazo zinapatikana ndani ya Kristo, basi tunapaswa kumtukuza, tunapaswa kumsifu. Lakini kabla tuangalie haya kwa undani, hiyo mambo ya kumsifu Mungu kwa baraka, tunapaswa kujiuliza, je, ni baraka gani tunazo ndani ya Kristo? Je, ni baraka gani hizi za kiroho kutoka kwake Mungu tunazo ndani ya Kristo? Katika kifungu kilicho mbele chetu, kuanzia mstari wa 4 kuendelea hadi mstari wa 14, Paulo ameweka baraka kadha wa kadha. Ametuambia Mungu ametubariki hivi na hivi kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 14. Leo tutaangazia baraka mbili, alafu tutaendelea na hizo ambazo zitabaki kuanzia wiki ujao. Amina. Kwa hivyo ni baraka gani tunaweza ona katika mstari wa 4 hadi mstari wa 6? Wapenda, baraka wa kwanza ni kwamba Mungu alituchagua. Mungu ametuchagua ili tuwe watakatifu mbele zake. Tumechaguliwa na Mungu ili tuwe watakatifu mbele yake. Najua hauwezi fikiria hiyo ni baraka, lakini utajua kwamba sisi wanadamu tumezaliwa katika dhambi, sivyo? Sisi sote ni wenye dhambi, na wenye dhambi wanastahili kupata hukumu, wanapaswa kupata ghadhabu yake Mungu, sivyo? Sisi ni wenye dhambi na dhambi zetu zinatufanya tutenganishwe na Mungu na tustahili hukumu na ghadhabu yake. Lakini tunaambiwa hapa kwamba hata kabla wanadamu watende dhambi, Mungu alituchagua ili tuwe watakatifu, ili tusiwe wenye hatia mbele zake. Ni kama pengine usikie leo watu wanapelekwa Marekani hapa kanisani, alafu ni watu watatu tu ndio wanapaswa kuenda. Usikie umechaguliwa. Watu watasema, ndugu wewe umebarikiwa, sivyo? Umebarikiwa, wewe ni mmoja wa wale ambao wamechaguliwa waende Marekani. Itakuwa baraka kwako, sivyo? Ama tuseme, najua wengi wetu tunakumbuka janga la corona. Tuseme janga lingine limerudi kama corona, na kuna mtu ako na vaccine, chanjo, na ako tu na 10, na anapaswa kupatia tu watu 10, alafu uchaguliwe. Wengine wote wanaenda kuangamia, lakini wewe na wengine 9 mmechaguliwa. Kwa hakika utasema umebarikiwa, sivyo? Utasema mimi nimechaguliwa, hata kabla hiyo janga kubwa likuje, nimechaguliwa nipate chanjo. Ni baraka kubwa kwako. Wapendwa, vivyo hivyo sisi Mungu ametubariki kwa kutuchagua. Tulikuwa wale ambao walikufa katika dhambi. Tulikuwa wale ambao walikuwa wanaishi katika dhambi, wanastahili hukumu kutoka kwake Mungu, na tungeweza jiokoa. Tulikuwa tukufe kifo cha milele, tukae mbali na Mungu milele. Lakini kwa sababu ya upendo wake Mungu alituchagua hata kabla wanadamu waingie katika dhambi. Alituchagua akasema, huyu na huyu na huyu, hata kama wanadamu wote wataingia katika dhambi, hao nimewachagua ili niwaokoe, wawe watakatifu, ili mbele zangu wawe bila hatia. Wapendwa, kwa hakika hiyo ni baraka kubwa, baraka ya kuchaguliwa ili tuwe watakatifu. Sisi ambao kwa hali yetu sisi ni wenye dhambi, lakini Mungu anatuchagua tuwe watakatifu, tuwe bila hatia. Sisi ambao kwa hakika ni wenye hatia, ni baraka kubwa. Kwa hivyo Mungu amechagua wale ambao wameamini Kristo, amewachagua ili wawe watakatifu, ili wawe bila hatia mbele zake Mungu, ili wakuwe wale ambao wataishi na Mungu milele. Badala ya kupata kifo cha milele, waweze kupata uzima wa milele. Hiyo ni baraka kweli? Ni baraka kutoka kwake Mungu. Na kama ni baraka, basi tunapaswa kufanya aje?
Tufanye nini kwa baraka Mungu ametupatia? Baraka ya kuchaguliwa tuwe watakatifu. Paulo anasema katika mstari wa 3, atukuzwe Mungu. Wewe na mimi ambao tumechaguliwa tuwe watakatifu. Sisi ambao tumechaguliwa tuwe bila hatia mbele zake Mungu. Tunapaswa kumtukuza Mungu. Tunapaswa kumsifu Mungu. Tunapaswa kumsifu kwani alituchagua sisi ambao tulikuwa wenye dhambi, ambao walistahili kufa kifo cha milele. Wewe na mimi tunapaswa kusifu Mungu. Na kusifu Mungu ni zaidi ya kusema Bwana Yesu asifiwe, ni zaidi ya hiyo. Kusifu Mungu ni zaidi ya kuimba sifa hapa mbele ama hapa kanisani siku ya Jumapili. Wapendwa, kusifu Mungu ni kuishi maisha yanayomletea utukufu, maisha yanayompendeza huyu Mungu wetu. Katika maneno yangu, matendo yangu, katika chochote nifanyacho, napaswa kuleta sifa na utukufu kwa huyu Mungu. Kwa hivyo Mungu ametuchagua. Ametuchagua tuwe watakatifu. Ametuchagua tuwe bila hatia mbele zake, na ametuchagua ili mimi na wewe ambao wamechaguliwa waweze kumsifu huyu Mungu. Je, kwa maisha yangu naishi maisha yanayoleta sifa kwa huyu Mungu? Je, namtukuza huyu Mungu? Je, naishi maisha yanayompendeza? Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Amina. Baraka ya pili tunaona katika hiki kifungu ni kwamba Mungu alituchagua tuwe watoto wake. Mungu alituchagua tuwe watoto wake. Tunaona hii vizuri katika mstari wa 5. Hebu nisome tena. Kuanzia mstari wa 4 tunasoma, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Kwani Mungu alitangulia kutuchagua ili tuwe watoto wake. Wapendwa, mimi na wewe tulikuwa kama yule mwana mpotevu. Tulikuwa tumetoka tukaenda mbali na Mungu. Badala ya kuwa watoto wake, tulikuwa maadui wake Mungu. Lakini Mungu kutokana na pendo lake kuu, kutokana na neema yake kubwa, alichagua mtu kama wewe, mtu kama mimi, ili tuweze kuwa watoto wake. Wapendwa, kuchaguliwa kuwa mtoto wa Mungu ni jambo kuu zaidi. Najua kwa wengine inaweza kuwa aoni hiyo ni baraka kwa njia gani. Mimi niko na mtoto anaitwa Mark na mimi ni babake, sivyo? Na kama Mark ni baba, mimi ni mtoto wake, anajua kwamba yale yote niko nayo ni yake. Atarithi yale yote niko naye, sivyo? Na pia uhusiano wangu na Mark sio kama uhusiano wangu na watoto wengine. Napenda watoto wengine, sivyo? Hata nyinyi mnajua. Napenda watoto wengine kwa kweli. Lakini uhusiano wangu na Mark ni tofauti sana na uhusiano wangu na wengine. Kwa hivyo tukisema Mungu ametuchagua tuwe watoto wake, inamaanisha kwamba uhusiano wetu naye itakuwa tofauti. Pia itamaanisha kwamba yale yote Mungu ako nayo ni yetu, sivyo? Pengine kama ungeambiwa wewe rais ametuma ujumbe, rais wa Kenya, kwamba anataka uwe mtoto wake. Wengine hawatafurahia hiyo maneno. Tuseme rais wa Kenya ni rais mzuri sana, hakuna rais amewahi kuwa kama yeye, ama yule rais ungependa akuwe. Ni rais bora zaidi. Alafu huyo rais bora zaidi ametuma ujumbe kwamba anataka uwe mtoto wake. Na kuwa mtoto wake itamaanisha kwamba uhusiano wako na yeye itakuwa bora, haitakuwa kama uhusiano wake na Wakenya wengine. Alafu pia utajua kwamba mali yake yote sasa itakuwa yake. Utahisi aje? Utasema kwa hakika mimi nimebarikiwa, sivyo?
Tasema mimi nimebarikiwa, kama nimekuwa mtoto wa rais, uhusiano wangu na yeye ni bora zaidi na mali yake yote ni yangu, kwa hakika nimebarikiwa. Wapendwa, hiyo ni zaidi, haiwezi linganishwa na kile tunaona katika hiki kifungu, kwamba sio rais tu. Na hata nikisema rais, wengine walianza kusema mimi sitaki kuwa mtoto wa rais. Lakini huyu ni Mungu, yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ndiye aliumba kila kitu kionekanacho na hata yale yote ambayo hatuwezi kuona. Ni yeye aliumba. Yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye anaongoza ulimwengu yote. Na huyu ndiye anasema alituchagua tuwe watoto wake. Sisi ambao hatukuwa na uhusiano mwema na huyu Mungu, sasa ametuchagua ili tuwe na uhusiano mwema na yeye. Sisi ambao hatukuwa na urithi, sasa ametuambia tutakuwa na urithi ulio mkuu, tutarithi ufalme wake Yesu atakaporudi. Wapendwa, hii ni baraka au sio baraka? Ni baraka kuu sana. Kukuwa watoto wa Mungu ni baraka kuu kushinda baraka zote watu wanaweza fikiria. Na Mungu ametufanya tuwe watoto wake kupitia kifo cha mwana wake wa pekee, kwamba alituma Yesu Kristo, alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili sisi ambao tulikuwa tumekufa katika dhambi tuweze kufanyiwa hai katika Kristo, ili sisi ambao tulikuwa mbali na Mungu tuweze sasa kufanyiwa watoto wa Mungu. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, basi tutapata ghadhabu ya Mungu, tutapata uzima wa milele. Wapendwa, hii ni baraka kutoka kwake Mungu. Na kama ni baraka kutoka kwake Mungu, basi wewe na mimi tunapaswa kufanya nini? Tena mstari wa 3, Paulo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu ametufanya, alituchagua tuwe watoto wake na akatuma Yesu Kristo. Sio kutuchagua tu. Unajua kama rais wetu anaweza sema nimechagua ukuwe mtoto wangu, lakini abadilishe yale alisema, sivyo? Abadilike aseme mimi sikusema kitu kama hicho. Lakini Mungu alituchagua, sio tu kutuchagua, bali akatuma Yesu Kristo akakufa msalabani, na sasa ametufanya tuwe watoto wake. Wapendwa, kwa baraka kuu kama hiyo, tunapaswa kutukuza huyu Yesu Kristo. Tunapaswa kutukuza Mungu wetu. Tunapaswa kumsifu. Na jinsi nilisema kumsifu sio tu kusema Bwana Yesu asifiwe, sio tu kuimba sifa kwake, bali ni kuishi maisha yetu kwa utukufu wa jina lake. Yale yote tunasema yanapaswa kuleta utukufu kwake. Yale yote tunafanya yanapaswa kuleta utukufu kwake. Kwa hivyo wapendwa, Mungu ametubariki. Na ametubariki sisi ambao tulikuwa chini ya laana, sasa tumeweza pata baraka kutoka kwake. Na baraka tumepata kutoka kwa Mungu sio za kuonekana, sio kupata kuwa na mali mingi ama kuwa bila magonjwa au matatizo, bali ni baraka za kiroho. Na baraka za kiroho tunazo katika Mungu. Jinsi tumeona ni kwamba Mungu alituchagua tuwe watakatifu, wale ambao hawana hatia mbele zake. Mungu alituchagua tuwe watoto wake, tuwe warithi wake. Na sio tu kutuchagua, basi saizi anatufanya tuwe watakatifu, anatutakasa ndiposa tuweze kuwa watakatifu mbele yake. Alituma mwanawe Yesu Kristo akafa msalabani, na sasa tumekuwa watoto wake. Wapendwa, huyu Mungu anastahili sifa zetu, anastahili kutukuzwa, anastahili kuabudiwa. Amina. Basi Mungu anisaidie mimi niweze kumsifu, niweze kumtukuza, niweze kuishi maisha yanayompendeza, kwa sababu amenibariki na baraka zote za kiroho. Amina. Na kwa wale ambao hawajaamini huyu Yesu Kristo, jinsi tunajua kwamba huyu amebarikiwa, huyu amebarikiwa, ni kama umemwamini huyu Yesu Kristo. Wale ambao wamechaguliwa kuwa watakatifu, wale ambao wamechaguliwa kuwa watoto wa Mungu, Ni wale ambao wanamwamini Yesu Kristo. Je, umemwamini huyu Yesu Kristo? Je, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama hujamwamini, basi hata kama unaonekana umebarikiwa, uko chini ya laana ya Mungu. Kama hujamwamini, basi uko chini ya laana. Mwamini huyu Yesu Kristo ili uwe chini ya baraka zake Mungu, ili uweze kupata baraka ambazo ni kwa watoto wake. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie, na wale wote ambao wako hapa na wale ambao wasio hapa, kama wamemwamini wamtukuze Bwana, kama wajamwamini wamwamini, wapate baraka na waweze kumtukuza huyu Yesu. Wacha tuombe. Bwana, tunasema asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Asante kwani sisi ambao tulikuwa chini ya laana umeweza kutubariki. Asante kwa baraka za kiroho tumepokea kutoka kwako kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwani sisi ambao tulikuwa wenye dhambi ulituchagua ili tuwe watakatifu, wale ambao hawana hatia mbele zako. Bwana, pokea sifa na utukufu na shukrani. Asante kwani sisi ambao tulikuwa tumepotea, sisi ambao tulikuwa maadui wako, ulituchagua ili tufanyiwe watoto wako. Bwana, tunasema asante kwamba sisi umetuchagua tuwe na uhusiano mwema na wewe na tuwe na urithi kutoka kwako. Bwana, pokea sifa na utukufu na shukrani sasa na hata milele. Na Bwana, kama kuna wengine miongoni mwetu ambao hawajakuamini, tunaomba kwamba uweze kufungua mioyo yao, waweze kuona kwamba wako chini ya laana yako, waweze kuamini Bwana wetu Yesu Kristo ili uwaokoe na waweze kuishi chini ya baraka zako. Kwa hivyo tusaidie, kwa kuwa haya yote tumeomba katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi.